Hawana takwa, hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akawaambia Mtume sallam, ukibahatika kukutana nao kwenye vita, wape kichapo kikali, iwe onyo kwa wale ambao man khalfahum, ambao watakuwa nyuma yao, ili wapate kukumbuka, la'allahum yadhakkarun. Sasa baada ya Allah kumwambia Mtume maneno hayo kwamba ukikutana nao kwenye vita wape kichapo kizuri, iwe ni onyo kwa watakao kuja nyuma yao, akasema wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, na kama utahofia kwa watu fulani ambao umewekeana nao mkataba, utahofia kufanya khiana, kukufanyia khiana kwa dalili ambazo utakuwa unaziona, basi ukithibitisha hilo, fanbidh ilaihim, nenda kawatupie mkataba wao mbele yao, wajue nao kwamba sasa ni vita. Kwa nini? Fanbidh ilaihim, kawatupie mkataba wao kwao wao, ala sawai, ili muwe sawa katika kulijua hilo. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbul khainina, Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Tulisema nyuma kwamba Mtume sallallahu alifunga mikataba mengi na Mayahudi wa Bani Quraidha, alifunga mikataba na Mayahudi wa Bani Nadhiri ya kwamba wasipigane, lakini wao wakawa wanafanya khiana kinyemela, wanasaidia maadui dhidi ya Waislamu. Kama tulivyoona katika darasa lililopita, Banu Nadhiri wao walivunja mkataba katika mwaka wa 4 kama sikosei, walipokuwa na mkataba na Mtume kwamba wasipigane na Waislamu na wao wasaidiane wao kwa wao na wasimsaidie yoyote ambaye atakuwa tofauti na wao. Akitokezea mtu kutaka kwenda kumpiga mmoja, basi yule mmoja analazimika kumsaidia yule ambaye wana mkataba naye. Lakini Banu Nadhir wakalitengua hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kutembelea katika viunga vya Banu Nadhir, wakakaa kikao Banu Nadhiri, wakamtafuta vijana ili wakae kwenye njia zenye magenge magenge, wakae juu na mawe, wamtupie jiwe Mtume kwa lengo la kumuua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam taarifa hiyo akapenyezewa na Allah, akarudi kwenda kukusanya jeshi. Alipokuja wakaingia wale kwenye ngome, tuliliona hilo katika selopita, wakajistia kwenye ngome zao, na Mtume sallama akawazunguruka kwa muda wa siku kama 6 hivi pale, hajaondoka. Wenye wao wakaomba suluhu, waachiwe wahame, watahama wao na vile watakazoweza kubeba tu, Mtume akawaruhusu. Lakini mwaka wa 6 vile vile Banu Quraidha na wao wakatengua mkataba wakati Mtume yuko vitani, vita vya Handaki au vya Ahzabi kwa jina jingine, huku na wao wakashajiisha watu kwenda kuivamia Madina, Mtume akiwa kwenye vita vya Handaki. Mpaka Mtume sallama akataka kufanya mkataba nao kwa kuwapa nusu ya mazao ya Madina, lakini Ansari wakakataa, wakamwambia Rasulullah, hawakuyapata matunda yetu tukiwa sisi makafiri, watayapataje sasa hivi? Tukaona mpaka Allah akamletea kijana kimoja yule Nuaim ibn Mas'udi ambaye alisilimu akiwa hawajajua wenzi wao kwamba kasilimu. Akaja kwa Mtume akafanya zile tekniki za kutia fitna huku na huku mpaka ile vita wakawa ni wenye kushindwa, Waislamu wakashinda. Walipoondoka kule, Mtume akawaambia sasa askari wake, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha, leo asije akaswali mmoja wenu la asiri ila aiswali katika viunga vya Bani Quraidha. Manake sasa wale wametengua mkataba, sasa tukitoka hapa ina maana tunakwenda kwa Bani Quraidha. Na wao pia walipoona balaa wakaingia kwenye ngome yao wakajihisificha mle, lakini Mtume sallama pia naye akawazingira kwa siku kama 20 na mpaka na wao wakasalimu amri, wakaomba nao wafanyiwe mkataba kama wa Banu Nadhiri, waachiwe kuhama na mali zao. Mtume akawaambia, nyinyi hamuondoki na kitu, muondoke nyie kama nyie. Tunaelewana eh? Sasa pamoja na hayo, Mtume sallama anaambiwa au tunaambiwa, wa imma takhafanna min qaumin, ikitokea mkapata takhafanna, mkapata hofu, mkapata wasiwasi, min qaumin, kwa watu, khiana, kukufanyieni khiana. Manake mmefanya mkataba lakini wao wanakufanyieni khiana, wanakuendeeni kinyume. Basi likitokezea hilo, fanbidh ilaihim, watupieni na wao mkataba huo. Nendeni mkawaambie, bwana we, nyinyi mnatendea kinyume na kuanzia leo twavunja mkataba wenu. Ala sawa, ili muwe sawasawa kujua hilo nyinyi na wao. Nyinyi msifanye kama wao wakawa wanakupigeni kinyemela nyemela. Nyie mnajua hawa bwana tuna mkataba wa amani, hatupigani sisi na wao, kumbe wao wanakupigeni. Sasa nyinyi msifanye hivyo, sio kisirisiri. Nyinyi kawatupieni mkataba wao, waambieni sasa kwa bwana, sisi mkataba kuanzia sasa hivi huu hapa twavunja, sasa hivi ni vita. Ala sawa, yani muwe sawa kulijua hilo nyinyi na wao. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbul khainin, Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Wa in khifta ayuha rasul, ukihofia ewe mtume, min qaumin ahadtahum, kutokana na watu ambao uliekeana ahadi na mkataba, ghushan, ukaogopea kukufanyia ghush, wa naqdhan lil ahadi, na kwenda kinyume na mkataba, biamaratin tadhharu laka, kwa dalili ambazo zitadhihiri kwako, faalamuhum, basi wafahamishe, bitarhi ahdihim, ya kuwaterembelea ahadi yao, hata yastau minka maaka, ili iwe sawa pamoja na wewe, fil ilmi bidhalika, katika kulijua hilo kwamba sasa mkataba haupo tena. Wala tubaghituhum, lakini usije ukawavamia kabla ilamihim, kabla hujawafahamisha kwamba sasa mkataba tumevunja. Fa inna mubaghatahum kabla ilamihim, kwa sababu kuwavamia kabla hujawafahamisha kwamba sisi mkataba na sisi tumevunja, min alkhiyana, utakuwa umefanya khiana, utakuwa umefanya khiana, na Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Min alkhiyana, kufanya hivyo itakuwa umefanya khiana. Wallahu la yuhibbu alkhainina, na Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Bali yamkutuhum, bali anawachukia. Fahdhar anta min alkhiyana, kwa hiyo tahadhari sana wewe kuingia kwenye kufanya khiana, usije ukaingia kufanya khiana. Kwa hiyo hapa tunafundishwa katika masuala ya mapambano kwamba Uislamu kama Uislamu tofauti na wanavyofahamu watu na wanavyoutangaza watu. Uislamu haupendi vita. Alazimatu fi islami al-amn, yani azma katika Uislamu ni amani. Uislamu haupendi vita, haupendi vita tena hata kwa kafiri haupendi vita. Uislamu unakaa pamoja na watu aina tatu. Yani Uislamu unakaa pamoja na watu wa aina tatu. Uislamu ukiwa wewe utakuwa hautaki vita, basi Uislamu unamwambia Muislamu wakiekeana mkataba ya kwamba bana, tukae kwenye amani, tusipigane, tusifanyiane shida. Hata Uislamu na kafiri, basi ikiwa kafiri yule atakuwa ni mwenye kutekeleza mkataba, Waislamu wanatakiwa watekeleze mkataba, na si dhambi kufungana mkataba na Waislamu na watu kama hao. Na ndiyo maana Mtume sallama amefunga mikataba na makafiri kama hivyo. Nilisema lililopita na nasema tena, tutofautishe lugha. Zamani ikiitwa mkataba, sasa hivi tuaita katiba. Ndiyo maana Mtume sallama akafunga mikataba na Mayahudi, na katika dunia hakuna watu wabaya dhidi ya Uislamu kuliko Mayahudi. Lakini Mtume sallama alifunga mikataba na Mayahudi, mikataba ya amani, ya kwamba wao waishi kwenye amani na dini yao, lakini na sisi Waislamu tutaishi kwenye amani na dini yetu, kila mmoja asimbugudhi mwenzake. Uislamu unaruhusu hilo. Basi mtashirikiana kwenye mambo mengine, lakini kwenye dini kila mmoja ataabudu kwa mujibu wa dini yake, hakuna kumfanyia uadui mtu. Na watakuwa na udugu huo wa mkataba, watakaokuwa wamewekeana watatekelezeana mikataba hiyo. Hata ikiwa kwamba wale uliofungana mkataba ni makafiri, watakuwa wanakuja kufanyiwa uadui, basi Uislamu unakuruhusu wewe kushirikiana na wao kuwasaidia dhidi ya maadui zao, madhali ni wenye kutekeleza mkataba wenu. Ndiyo hili linathibitika hata kwenye ule mkataba uliofanyika kule Hudaibia. Mkataba wa Hudaibia ulipofanyika, uliachwa kipengele kimoja kiliachwa huru kwamba yoyote atakayetaka kushiriki kwenye mkataba ule anaruhusika, atakayependelea kuingia kwenye mkataba anaruhusika. Kukapatikana makabila mawili yakajiunga kwenye mkataba ule. Kuna Banu Bikri, ili moja nimelisahau. Kwa hiyo liliingia kabila moja liliingia kwenye mkataba wa Makuraishi, kwa maana wakawa pamoja na Makuraishi. Kwa ina maana Waislamu hawakupaswa na wao na wale na wao kuwafanyia vurugu, kwa sababu wameingia mkataba na Makuraishi, wao ni kama Makuraishi. Lakini na Waislamu kukapatikana wengine ambao si Waislamu walipendelea mkataba wa Uislamu, wakakaa kwenye mkataba wa Uislamu. Kwa hiyo hawa wakawa pamoja na Waislamu, na Makuraishi wakaja wakenda kinyume kuwafanyia uadui hawa ambao ni washirika wa Waislamu ambao walioingia kwenye mkataba wao, ndio ikawa sababu ya Fathu Maka, kwa sababu Makuraishi wamekwenda kuwafanyia uadui wale ambao washirika wa Waislamu. Ilikuwa ni sababu ya vita ya Fathu Maka, Mtume kwenda kuivamia Maka. Kwa hiyo Uislamu unaruhusu muamala kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa masharti waheshimiane kwenye sharti zao watakazowekeana ziendelee. Sasa Allah anasema mukibaini kwamba mshafunga mkataba kama huo, lakini mukabaini kwa dalili fulani ya kwamba hawa mbona watuendea kinyume, mbona wanatupiga chini chini, wao watakuwa wanafanya kufanya hivyo ni khiana, kwa sababu wanatengua mkataba mliowekeana. Allah anasema nyinyi msipite chini chini, nyinyi nendeni live kabisa, watupieni mkataba wao, waambie bwana we, sisi tuliweka mkataba huu, lakini kwa sasa mpaka sasa hivi na sisi hatuweki tena mkataba, mkataba twavunja. Kwa hiyo sasa wanasema nini? Roho kwa roho, ili ionekanwe ya kwamba kule Waislamu, isije ikadhaniwa Waislamu walipokwenda kufanya mkataba na makafiri, isidhanike kwamba kwa sababu ulionekana udhaifu wa Waislamu kwamba Waislamu walikuwa waogopa, wamezidiwa, ndio maana wamekwenda kubali nini mkataba. Isidhihiri hiyo. Kwa hiyo hiyo picha itaondoka pale mtakapokwenda kuambia sasa, kwa sababu mwavunja na sisi twavunja, itaondoka kwamba kumbe yaonekana hawa hawakuingia kwenye mkataba huu kwamba kwa sababu ni madhaifu. Wameingia kwenye mkataba kwa sababu Uislamu haupendi vurugu mpaka uanzishe vurugu. Kwa kuwa Uislamu si dini ya vurugu, ndio maana moja hilo inakubali Uislamu kuamiliana na makafiri. Dola ya Kiislamu inaweza ikaamiliana na dola ya kikafiri, lakini kwa mkataba maalumu ambao watakuwa wameuweka. Madhali mkataba huo unatekelezwa, basi sheria ya Uislamu inaruhusu muamala huo. Pili, Uislamu unaruhusu mkataba baina ya Waislamu na Waislamu wengine, Muislamu kwa Muislamu mwenziwe pia wanaweza, unaruhusu kukaa mkataba, wakafanya mkataba, na mkataba huo madha utekelezwa, unatakiwa utekelezwe. Lakini pia Uislamu unakubali muamala mzuri baina ya Uislamu na rahim na familia. Yaani mtu ni Muislamu, familia yake ni makafiri. Tuko pamoja eh? Madhal makafiri wale hawaleti vurugu kwenye Uislamu, Muislamu hakatazi kuamiliana na ndugu zake makafiri, madhal ni jamaa zake wa asili.
Pengine baba yake, pengine mama yake, pengine ndugu yake, pengine shangazi yake, pengine mjomba wake. Uislamu haukatazi kuamiliana na mtu kama huyo. Ndio ile Allah anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yukatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah hajakukatazeni kuamiliana nao kwa wema makafiri ambao lam yukatilukum fi dini, hawakupigeni vita katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum, na hawajakufukuzeni kwenye miji yenu, hajakukatazeni antabarruhum, kuwafanyia wema, wa tuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Kuna mke mmoja wa Mtume, nimemsahau ni nani, alijiwa na baba yake sijui mama yake, kaja kuomba msaada. Yule mama akaenda akamuuliza Mtume, akaambia, mume wangu ya Rasulullah, amekuja mzee wangu anahitaji msaada wangu, lakini kafiri vipi? Mtume akamwambia, mfanyie wema, muunge jamaa yako, mzazi wako. Ule ukafiri wake si sababu ya kwamba wewe upigane naye vita, madhali yeye hakupigi vita. Yani Uislamu ni dini ambayo haina udikteta, yani kujipendelea yeye kwamba haikuwa pengine Uislamu ndio umetawala, hakuna tena mwingine hana haki. Hapana, kila mmoja ana haki yake. Kwa Uislamu unapenda amani, ndiyo maana Allah anahimiza na anawaambia mtume wake kufunga mikataba na wasio kwa Uislamu, lakini anamfundisha jinsi gani ya kufunga mikataba na watu hao, kwa sababu kwa asilimia nyingi zaidi hawa wanakuwa si waaminifu, wanaweka mikataba halafu huvunja mikataba yao. Wanaweza akakwambia sisi bwana hatuna dini, lakini kumbe dini wanayo, wakawa wanaitetea hiyo dini, wewe wakakukandamiza sasa. Na wewe ukitaka kufanya kitu ukaambiwa sasa wewe unavunja mkataba wewe, kumbe wao waivunja chini chini huko. Kwa hiyo Uislamu hautaki vita, kwa sababu Uislamu unawahitaji Waislamu. Uislamu haupendi kupata hasara, kuondokewa na Waislamu. Uislamu unahitaji Waislamu wawepo wengi ili daula iwe kubwa ya Kiislamu, ilete faida. Kwenye mapambano kunakuwa na faida, lakini na hasara zinakuwepo. Kwenye mapambano wanaondoka watu na elimu zao, wanaondoka wanavyuoni, na ndiyo sababu iliyopelekea Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kuiandika Qur'ani kwa sababu ya mapambano. Baada ya kukaa wakaona, jamani, wale mahafidh wa Qur'ani wanakufa katika vita, itafikia wakati watakuja kufa wote, iwe hakuna hafidh, Qur'ani ije ipotee. Kwa hiyo ndio ikawa na fikra bora iandikwe isije kupotea. Hii hofu ilikuja kwa nini? Ni kwa sababu kwenye vita wanaondoka watu muhimu. Kwa hiyo Uislamu haupendi hiyo, ibakia tena inda dharura, kwamba tena ikibidi basi tena Uislamu unakubali hivyo hivyo. Lakini kwa hatua ya kwanza unasema al-azma, Uislamu hautaki vita kabisa, na ndio maana we uwe kafiri utavokuwa, basi Uislamu unakutaka wewe Muislamu kwanza utumie njia ya kufunga mkataba na wao, tusipigane, uwe huru na mie niwe huru, abudu kwa mujibu wa imani yako na mie niabudu kwa mujibu wa imani yangu, lakini kila mmoja atakuwa huru kulingania kwa mujibu wa imani yake. Watu si wana akili zao? We utalingania kwenye imani yako, kama ndo waabudia ng'ombe utawafahamisha watu kwamba Mungu ndo ng'ombe, wakitaka ukubali watakufuata. Na huyu na yeye atalingania watu, basi watu wana akili watapima wapi watakwenda, hakuna vurugu. Uislamu si dini yenye kuanzisha. Ukikuta pahala Uislamu umefanya vita, haujaanza wao, wameanzishwa. Wanapoanzishwa huwa wanajibu. Ukiwaita watakuitika, lakini hujawaita hawakuitiki. Kwa hiyo Allah anasema wa imma takhafana min qaumin khiyana, ukihofia kwa watu ambao mmemkataba nao, ukihofia kwamba kuna dalili za khiana, yani kwenda kinyume na ule mkataba mliowekeana, ukihisi kuna dalili hizo, basi fanbidh ilaihim, na wewe kawatupie. Yani wewe usianze kwenda kinyemela nyemela, wewe watupie, kawafahamishe, bwana, na mimi sina mkataba tena, ala sawa.
Muwe sawa kulijua hilo, sio wasiwawe hawajua nyie mnapiga wao wanajua kwamba sisi tuna mkataba bwana, hatupigani, kumbe unawapiga. Isiwe hivyo, waache wao wafanye hivyo, lakini wewe usifanye hivyo. Weka watupie mkataba, wajue kwamba sasa mkataba hakuna tena. Ala sawa, muwe sawa katika kulijua hilo. Inna Allaha la yuhibbu alkhainina, Allah hawapendi wenye kufanya khiana. Kwa hiyo Muislamu tahadhari sana na kufanya khiana. Khiana ni jambo moja baya baya baya, Allah halipendi, na ukiwa nalo utadhalilika tu. Muislamu anakuwa mwasi. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala wasidhanie wale waliokufuru, sabaku, kwamba wamepenya, kwamba wamekiuka mkataba, wanawafanyia Waislamu maudhi, wanawapiga, wanawafanyia na wako salama, wasifikirie wamepenya na hilo. Kiswa sema kupenya au kushinda kwa lugha nyingine. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wasidhanie waliokufuru, sabaku, kwamba wameshinda kumshinda Allah, kwamba mbona tumewafanyia Waislamu maudhi, mbona tuko salama, wameshinda. Hapana. Innahum la yu'jizun, hakika wao hawawezi kumshinda Allah hata siku moja. Innahum la yu'jizun, hakika wao hawawezi kumshinda Allah. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wasidhanie kabisa waliokufuru, sabaku, ya kwamba wameshinda. Innahum la yu'jizuna, hakika hawawezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhunnanna alladhina kafaru, wasije wakadhani waliokufuru, annahum fatu iqab Allah, kwamba wao wameikimbia adhabu ya Mungu, wa aflatu minhu, na wamemporonyoka Allah. Innahum la yafutunahu, hakika hawawezi kuikimbia adhabu hiyo. Wala yuflituna min iqabihi, wala hawawezi kuporonyoka kwenye adhabu ya Allah. Bal huwa mudrikuhum, bali adhabu itawapata. Walahikum bihi, na itawapata tu adhabu hii, watakutana nayo. Sasa nyie Waislamu, waaidu lahum, waandalieni hawa, mastata'atum, kwa mujibu wa uwezo wenu mtakachokiweza. Waaidu lahum, waandalieni hawa makafiri hawa, mastata'tum, mtakachokiweza kukiandaa, min quwwati, katika nguvu za kijeshi, min ribati lkhaili, kutokana na jeshi la ribati lkhaili, la jeshi la ngamia, farasi, khaili sio ngamia Min ribati lkhaili, kutokana na jeshi la farasi, turhibuna bihi, kuwatia kiwewe kwa jeshi hilo na nguvu hizo, adu wallahi, maadui wa Allah, wa aduwakum, na maadui zenu, wa akharina, na pia kuwatia kiwewe wengine, min dunihim, kinyume cha hao ambao nyinyi la taalamunahum, hamuwajui, Allahu yaalamuhum, Allah ndio anawajua. Lakini katika huko kuandaa nguvu za kijeshi lazima mutoe mali zenu. Wama tunfiku, na msifanye bahili chochote mtakachokitoa, min shay'in, katika lolote lile, fi sabilillah, katika njia ya Allah kuandaa hizo nguvu za kijeshi, basi yuwaffa ilaikum, atakukamilisha, atakulipeni Allah, wa antum la tudhlamuna, na hamtadhulumiwa. Waaidu lahum, waandalieni makafiri, mastata'tum, mtakachokiweza, min quwwa, miongoni mwa nguvu za kijeshi, andaeni, waandalieni nguvu za kijeshi mnazoziweza. Min ribati lkhaili, katika jeshi la farasi. Sasa hivi hakuna la farasi tena Kwa ufupi, aya inatuhimiza Waislamu wafanye i'dad, maandalizi yatakayosababisha kupatikana nguvu za kijeshi. Nguvu za kijeshi ziko katika aina tatu. Nguvu za kijeshi ziko katika aina hizo tatu. Allah anasema waidu lahum, waandalieni hawa, min quwwa, nguvu. Kwanza jeshi liwe na nguvu. Nguvu yapatikana vipi?
Nguvu yapatikana katika hali ya jeshi lenyewe kuwa makini, kwa maana waandaliwe askari wenyewe kama wenyewe kwanza waandaliwe wawe na nguvu. Na nguvu za kijeshi zimegawika aina hizo mbili, nguvu kwa maana ya kiwiliwili, lakini nguvu kwa maana ya elimu. Waislamu waandae. Tunafahamiana? Mbona mnaogopa? Maana kuna aya siku hizi ukizisoma kutokana na ulimwengu ule unabidi tuziruke, eh? Maana ukizisoma utaonekana watu waogopa, wanajua vipi sasa? Wanaogopa tukuja kuitwa magaidi, si ndio? Sasa haturuki, tunakwenda hivyo hivyo. Allah anasema waandalieni makafiri mastata'tum, chochote ambacho mnakiweza nyinyi, min quwwa, kutokana na nguvu. Hii nguvu ni nguvu ya kijeshi, nguvu ambayo mbele nasema turhibuna, itakuja kuwatia kiwewe, itawatisha. Yaani kafiri akitaka kuja aseme pale hatari pale, kutakuwa na heshima. Kwa hiyo nguvu inapatikana katika hali mbili. Nguvu kwa maana ya hao askari wenyewe, kwanza wawe kiphysical, kimiili yao wako vizuri, kwa maana wataandaliwa kivipi? Kimazoezi, njia ya kwanza. Lakini njia ya pili tu, si nguvu tu za kiwiliwili basi, lakini pia kielimu, yani watu wawe na elimu. Elimu gani? Elimu ya aina mbili, elimu ya kupigana, lakini elimu pia ya kuandaa hivyo vifaa vya kupigania. Sijui kama nafahamika. Manake wawe na elimu huku kwenye kiphysical wako vizuri, wameandaliwa vizuri, nguvu wanazo, lakini pia wawe na nguvu ya kielimu. Elimu kwa maana mbili, elimu wawe wajua kupigana, wana mafunzo mazuri ya kupigana, lakini pia elimu ya kuweza kutengeneza hivyo vifaa pia vya kupigana, isiyo wajifanya wana nguvu lakini silaha mpaka wakaazime, wakaombe, wakauziwe. Dunia ikiona bwana hawa watatusumbua, basi wanaweka vikwazo tu, msimuuzie huyo, si ndio? Nguvu yako iko wapi? Na huzalishi wewe. Si unaona uko duniani huko, kwa mfano ukimtizama yule jamaa Putin kule, si ndio? Au yule kiduku kule, watu wanazunguruka tu, wanang'onga ng'onga tu, kila siku wanasema tutaingia tutaingia, lakini hawaingii, kwa sababu wanajua yule jamaa naye ana nini? Kuwa anazo nguvu za kijeshi, pengine kama za kwao au pengine zaidi ya kwao. Sasa wanajua hapa tukiingia hapa, hey, tunaweza tukampiga, lakini na sisi kwetu itakula kwetu. Lakini kama ingalikuwa hana nguvu, nchi kama mfano zile nchi zilizopita, kwani waliambiwa siku nyingi sana? Si siku chache tu bwana, we fanyeni hivi, amfanye siku mitatu watu wameingia, tutakupigeni, wameingia, wamepiga kweli. Tizama Irani, kila siku wanang'onga tu, si ndio? Si wewe tunakuwekea vikwazo, weka vikwazo, na juzi karusha nini sijui satellite hiyo inawatia kiwewe vile vile. Karusha satellite ambayo wao wazungu wenyewe huko hawanayo satellite, kairusha juzi. Kupitia nini ili tena katumia, sio anasema roketi la Mrusi kulirushia huko juu, kwa sababu wanajua yule jamaa naye anakuwa ana nguvu hizo za kijeshi. Watabakia kukwambia usimuuzie chakula, usimuuzie nini, wanang'onga tu. Lakini kama hamna hizo nguvu, shekhe, ni kuondoshwa dakika mbili nyingi. Kwa hiyo Allah anawataka Waislamu wawe hivyo, lakini la kusikitisha, hii amri haikuchukuliwa na Waislamu, imechukuliwa na makafiri, watumia wao ndio wameandaa nguvu za kijeshi. Min quwwa wa min ribati alkhaili, na jeshi la farasi. Sasa hivi hakuna farasi, jeshi la vifaru, ndege, ndio khaili hizo kwa leo.
Enzi zile ilikuwa vipando vya kuendea huko kupigania ni farasi, kwa hiyo min ribati alkhayli. Sasa sio ribati alkhayli tena, min ribati dababa wa min ribati tayara alqumbula. Kwa hiyo muandae nguvu za jeshi la ndege, jeshi kwa maana la angani, sijui la ardhini, sijui kuwe na kama kuna nyuklia na nyie muwe nazo. Si ndio zinazotia kiwewe watu leo hizo? Kwani kuna silaha leo inatoa kiwewe inayotia kiwewe kafiri kuliko hiyo? Hakuna. Ukiwa una hiyo ndio unaogopewa. Irani ingalikuwa hana hizo angalikushavamiwa. Lakini kwa sababu anazo na anatengeneza, basi inabakia kungongwa ngongwa tu. Si ndio? Mrusi anazo, wanajua tukiingia tena, inasemekana yeye ndio anazo nyingi kumpita Marekani. Labda wachanganye nchi zile za NATO yote ndio watampita yeye, lakini kwa nchi moja moja dunia nzima yeye ndio ana nyuklia nyingi. Na anakuambia hivyo kwamba bwana, ukinileteza kuleta, kwambia mimi nafumua hichi kitu. Tena sijui atisha tu au vipi, kuna briefcase watembea nayo yule bwana. Inasemekana kwenye ile briefcase ile utembea nayo anapokwenda, ndio batani za hizo nyuklia ziko mle. Kama yule kiduku, yeye kiduku anakuambia batani yake iko kwenye meza yake. Maana hana haja atoe amri jeshini, jamani pigeni, kwenye meza yake akifanya hivi, na zishategwa zishaelekezwa kabisa huko, wanapozishazielekeza wenyewe wapi kule wanakojua huko ndo kukorofi. Kwa hiyo ni kubonyeza ngoma inasafiri inakwenda huko. Sasa hii tumeambiwa tufanye sio Waislamu Wamefanya makafiri. Baada ya kwamba tuwe sisi tuwatie viwewe wao, wamefanya wao watutia viwewe sisi. Imegeuka hii aya sasa. Baada turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, sasa imekuwa turhibuna bihi awliya Allahi wa awliyaikum, si ndio? Imekuwa sasa watengenezao wanazitumia kuwatia viwewe mawalii wa Allah na vipenzi vya Allah. Basi imekuwa sasa ukipewa kamandi tu uskimya, yani mpaka saa nyingine inakuwa mapumbavu, yani tunakuwa wajinga kweli kweli. Dunia yote imeingia njaa kwa mpumbavu mmoja tu wa dunia. Mpumbavu gani huyo? Nyie hata mkimuogopa, mimi simuogope. Marekani mpumbavu tu. Yeye anahimiza watu usinunue kwa huyo, usinunue. Shekhe, mimi nina njaa, nahitaji chakula, na huyu anacho ataka, wanaambia usinunue. Aka na sisi tukubali, Tunakuwa wajinga kumpita yeye. Huku tuhangaika tupata shida. Kwa kuwa bwana mkubwa vipi? Anadhalilika. Kwa sababu alikuwa anajionyesha kwamba ndio bwana wa dunia, kumbe si bwana wa dunia. Yeye njaa taabani huko Ulaya kuna njaa, si kwetu tu. Uingereza kule wameandamana, yule nani waziri mkuu mpaka ilibidi afanyeje? Atakiwa ajiuzulu na kajiuzulu kwa sababu wenzetu hawawezi kuvumilia njaa, sisi tushazizoea kwetu. Wakipata siku moja tu chai haikupanda, hakunywa chai tu, mtu sema bana kiongozi hafai, ondoka. Kule wapi sijui wapi kule ile nchi nyingine ile wapi ile imeisahau mie. Nako vile vile wameandamana mpaka Ikulu, wamekwenda kuogelea mpaka masempuli ya Ikulu kule. Sijui wiki nzima wako Ikulu waogelea. Wamefika mpaka kule wamtaka kiongozi wao na afanyeje? Ajiuzulu, njaa imeingia. Si ndio? Sababu nini? Eti msinunue kitu fulani kwa fulani. Si ndio? Na nyewe mwakubali, haizuru mufe. Si mwacheni mwenyewe tusinunue, si twanunua. Kwa hiyo imegeuka kwetu hii. Imekuwa kwa sababu twafanya hivyo twaogopa, hali ya kuwa twataka tununue. Lakini sema tukinunua kwa huyu bwana Marekani atakuja kutupiga, na jamaa ana zile kuwa na anazo kweli. Basi imekuwa sisi tuntiwa shemere kama vile mbuzi, twabururwa tu. Kwani twabururwa? Kwa sababu hatuna kuwati.
Waliokuwa na kuwa hawaburuzwi, ndio kama wawasikia. Mchina kule sijui kaifukuza meli, si ndio? Kaifukuza kama vile unamfukuza mbwa vile, unamfukuza mbwa toka toka, na ndio alifukuzwa. Sijui atakaingia Taiwan kule, sijui kaleta meli yake Marekani, si ndio? Anapeleka meli yake ya kijeshi sijui ile. Mchina kaifukuza kama vile afukuza mbwa. Ungekwenda ifukuza wewe ungekiona cha mtema kuni. Ukiwa na nguvu, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah sema wa a'iddu lahum. Lakini kuandaa huku kama nilivyosema ni kinaandaliwa katika hali tatu. Maandalizi ni hali tatu. Hali ya kwanza nimesema kuandaliwa Waislamu au kuandaa hizo nguvu za kijeshi ni kuandaa miili ya wale wanajeshi kiphysical, yani wawe wako vizuri, si vipresha kama vya kwangu. Manake mazoezi. Na ndio maana Mtume sallama akasema katika kufasiri aya aliwaambia Waislamu, ala innal quwwata rami, ala innal quwwata rami, tambueni kuwa ile hapa ni urami, ni nguvu ya urembeaji, nguvu ya urembeaji. Kwa hiyo Mtume salama alikuwa anafanya mazoezi maalum kuwezesha Waislamu kuwa na nguvu ya urembeaji. Urembeaji wa nini? Kama ni panga, kama ni mkuki. Sasa hakuna kurembea panga, nguvu ya kurembea mzinga ufike mbali zaidi. Ndio unatishia. Si unamuona yule jamaa yule kiduku yule, kila siku jamaa piga kelele mpaka wanaumia vichwa vyao. We usifanye hivi. Sasa mimi najaribu tu, kwenda kujaribu kuna tatizo, najaribu silaha tena, anajaribia pale pale, inaanguka pale karibu na Washington tu. Alafu anamwambia, akamwambia bwana sikiliza, hii nimeifupisha, nikiamua hiyo inatua hapo nyumbani kwako, kwa maana nina kitu cha kutoa huku mpaka kwako. Sasa kama unakwenda ukionea wengine, ukisafiri unakwenda unahama mabara, unakwenda nyingine, ili wewe kwako hakupatikani, mimi nina uwezo wa kuja kukupelekea huko kwako mpaka nyumbani chumbani unakolala, cha na kutilia kitu na batani iko kwenye meza yangu. Wanabakia tu. Si unaona kipindi kile mpaka tulifikiri watapigana sasa na Trump kipindi kile, si ndio? Alipigana we. Kwa sababu anajua kidume mwenziwe. Tena walaye hana ile habari ya kufikiria kwamba sijui maana yake itakuwaje. Itakavyokuwa na iwe. Hata umoja mmoja, jamani wewe huyu anakiuka haki za binadamu, ambia mimi najaribu, anaendelea kujaribu yeye. Yaani wakikaa vikao sijui msifanye hivi jamaa kusema, yeye anajaribu. Quwwat rami, nguvu za nini? Kurembea. Kwa sababu anajua kwamba kweli, na si mpumbavu, yule anajua mara kwamba huyu anavyo vitu vya kurembea kweli. Akivirembea ana vitu vya kusafiri kutoka bara jingine mpaka bara jingine. Kama siye shekhe huku, aya Allah atusitiri tu. Jana sijui jana nasikia, sijui kama ni kweli, nimesikia mtu sijui kama ni kweli au si kweli, wenzetu wa Nairobi wana uchaguzi hapa. Sijui leo wana wiki ngapi hawajatangaza rais bado. Bwana mkubwa siku anataka kujipendekeza, nasikia katoa masaa 12 sijui 24 awe keshatangazwa rais. Joe Biden huko Marekani anakuja kutoa kamandi wapi? Kenya. Masaa anatoa sijui masaa 12 sijui 24, lazima awe keshatangazwa rais, kwa sababu keshaona kwamba anaweza kufanya atakavyo katika dunia. Kwenye nchi kama hizo ambazo maskini ya Mungu hazina hizo nguvu tena, na mtu akishaambiwa kila mmoja roho riski yake. Waaidu lahum, waandalieni hao, mastata'tum, mtakachokiweza, min quwwa, miongoni mwa nguvu. Nguvu hizi ni za kijeshi jamani. Wa min ribatil khairi, kwanza muwe na nguvu nyinyi wenyewe. Nguvu nimesema kurembea, nguvu kwa maana mna akili, mna elimu ya kupigana, elimu ya kutengeneza vitu. Lakini wa min ribatil khaili, muwe na jeshi la vipando pia, farasi kwa enzi zile. Kwa hiyo kwa sasa ina maana ribatil khaili, watu wawe na ndege, wawe na sijui vifaru, wawe sijui na madude gani yale yanayohitajika.
Kwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa silaha kubwa kwa hizi hilo, ilikuwa kuna kitu kinaitwa manjaniq. Hiyo ndio silaha ya maangamizi kwa kipindi kile. Waislamu walikuwa wanayo manjaniq. Hiyo shehe, hiyo silaha yake waijua nini? Risasi yake ni jiwe. Lakini si jiwe leo nalookota kumpiga mtu, jiwe laweza bebwa na watu sita likaekwa hapo. Hiyo shekhe ikamanye mjia kwenye ngome, basi ikivigwa hiyo kitu ngome hiyo inabomoka yote. Nakumbuka kuna vita gani ile, sijui wale makafiri wakajitia kwenye ngome, Mtume akaambia askari, haya toa manjanik. Ilipotiwa tu ikaanza kukokiwa, wenyewe walitoa wakarudi, jamani basi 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 basi. Kwa sababu kitu kikisukumwa hicho, we hakuna ngome hiyo, ngome itabomoka hata kama umejenga kwa concrete gani. Kama ile Fatuma hapa kwetu kulikuwa na kitu kinaitwa Fatuma Tanzania, sio kwetu Unguja, huko mbele kwetu. Fatuma, wengine hawamjui Fatuma. We usiku mfunga mlango wako Fatuma, ukiambiwa fungua hujafungua, atua kwenye kiroba, anatikiswa mara ya kwanza hivi, we mara ya tatu akiachiwa kwenye mlango ta utaachia tu hata kama mkomeo komeo gani. Sasa kulikuwa na manjanik, Waislamu walikuwa wamejiandaa, na Waislamu kwa zama zile kwa wako vizuri sana, na ndiyo maana zile daula kubwa kubwa zote Waislamu walizishinda kwa sababu waliifanyia kazi hii aya. Kwa hiyo Waislamu watakuwa na nguvu kwanza kwa kuwa na nini? Tumesema kuwa ribat alkhaili, kuwa na nguvu wenye wao, nguvu ya viwiliwili, nguvu ya kielimu, lakini pia wawe na jeshi la vipando, ribat alkhaili. Kwa zama zile jeshi la farasi, farasi ndio mnyama aliokuwa anapigana vibaya sana. Kwa sasa farasi ni ndege na vifaru. Na yale magari, sio mwanaita gari, sio madiraya, mimi sijui kuyaita. Mimi sio hiyo asiyajui, sijui madiraya, sio madege gani, nikikosea mtanisamehe. Shehe, ukitizama kwenye clip ukifungua, mimi wanafungua fungua zile clip. Ukitizama kuna kuta mgari shekhe wafika toka hapa mpaka huko. Umbeba dude huko utasema hii umbeba jambo gani hili? Kumbe wanyanyuka shekhe. Kuna wenyewe wanakunjua tu kitu kinanyanyuka. Si ndio? Ndio ribatul khaili kwa leo hiyo. Wawe nazo hizo watu. Tupo jamani? La tatu ni nini? Semshanifahamu? Hizo haziji, hizo zote hizo haziji Kama ndio maana akasema Allah wama tunfiku. Kwa mbele akasema katika kuandaa hilo lazima mutoe, na katika kutoa mnapotaka kwenda mbele katika mambo yenu ya kiharakati lazima mutoe, msifanye ubakhili kwenye kutoa, kuendesha hilo, kulifanya jeshi liwe na nguvu, watu wapate elimu, wanaendelea kusomeshwa. Kusomeshwa leo kama huna hela utamsomesha nani? Kule Ukraini wamepewa silaha kwa mfano, lakini zile silaha walipewa muda mkubwa sana wakakuzitumia, hawajazitumia kwa sababu hawajui hata zinatumiwa vipi. Ikawa bwana mkubwa Urusi enda akizipiga akizichukua yeye zile silaha, wapelekwa achukua yeye. Walikuwa hawajui kuzitumia, wanake elimu hawana, mpaka wamechukuliwa watu wanafundishwa huko. Sasa ndo washafundishwa, wanaofundishwa ndo watumia sasa. Kuonyesha kwamba nini? Elimu inahitajika. Si nguvu tu kwamba una nguvu wajua kupiga push up, waweza push up 200 kwa siku waweza kuzipiga. Uwe na elimu. Lakini haya yote hayaji kama hakuna nini? Mali shekhe. Hiyo elimu haiji kama hauna mali. Hiyo ribatil khaili haipatikani kama haijatolewa mali. Mali ina maana inatoka wapi? Watu watoe. Ndio maana anasema wama tunfiku min khairin fi sabilillah yuwaffa ilaykum, chochote mtakachokitoa katika kuandaa hayo fi sabilillah, basi yuwaffa ilaykum, Allah atakulipeni. Usione unapoteza, upotezi. Waidu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni makafiri mnachokiweza katika nguvu za kijeshi. Wa min ribatil khayli, na miongoni mwa majeshi ya farasi.
Lengo nini? Kuandaa hayo yote, turhibuna bihi, kuwatia kiwewe, yani kuwapa vitisho kwa jeshi, kwa nguvu hizo, adu wallahi, maadui wa Allah, wa aduwakum, na maadui zenu. Wa akharina, hapa inakusudiwa adu wallahi, wanakusudiwa Mayahudi, eh? Tupo pamoja jamani? Lakini wa akharina, na wengine au kina Makureishi huko kwa kipindi kile, min dunihim, kinyume cha hao mnaowajua nyinyi, ambao la taalamunahum, nyinyi hamuwajui hao, Allahu yaalamuhum, Allah ndio anawajua. Lakini lazima mtoe. Wama tunfiku min shay'in, na chochote mtakachokitoa katika kivitu, basi fi sabilillahi, mukatoa kwa ajili ya kuendesha harakati za Allah, kwa ajili ya kuandaa hizo nguvu, basi yuwaffa ilaikum, atakulipeni Allah juu yenu, kwenu nyinyi hicho hicho. Wa antum la tudhlamuna, na nyinyi hamtadhulumiwa katika ulipwaji huo. Waiddu ayuha almu'minuna, waandalieni enyi waumini, ma qadartum ala idadihi, mtakachokiweza kukiandaa, minal adadi, muandae kwanza, muandae kupitia idadi, muwe na idadi kubwa, jeshi kubwa. Waludda, na vifaa muwe navyo, karami, kama urembeaji, muwe na nguvu za kurembea. Waiddu lahum, na muandalie vile vile, ma habastum, vile mtakavyoweza kuwa navyo, minal khaili, katika ngamia, nini farasi, na farasi wangapi? Siku hizi lakini ndio hiyo kutisha. Siku hizi ukishatengeneza vitu vyako lazima uvitangaze, ndio watu wakuogope, eh? Utasikia leo jeshi fulani, hata kwetu Tanzania karibuni hivi walikuwa wanaonyesha nini nguvu zetu za kijeshi. Yalifanyika karibuni tu hivi, tulikuwa tunaona unakuwa watu wanapita na silaha zao pale, wanatangaza, tunajua kwamba sasa wana silaha hizi, wana silaha hizi, wana sijui magari mangapi, wana mizinga mingapi, si ndio? Sasa muchukue na min khaili mtakao waweza kuwa nao julikana, wana farasi wangapi wa kijeshi kwa leo, ina maana wana ndege ngapi. Lakini wenye akili hawafanyi hivyo. Maana nasikia Mchina yeye silaha zake hazijulikani uzuri, nyingine aficha, na ndio maana wamuogopa. Wajua jamaa, kuna nyingine hawazijui ana zipi, nyingine aficha, hatoi siri zote, akajulikana kwamba kumbe ana hichi na hichi na hichi. Na hiyo pia ni katika tekniki vile vile, maana wakijua vitu watu wanajua, yule ana hichi, yule ana hichi, ana na hichi, na wanajiandaa kupambana na hivyo. Lakini akiwa hawajui kumvunguni kuna nini, uoga itakuwa. Shekhe, wewe ukiwa mvunguni hujui kuna nyoka kaingia, lakini hujui kaingia wapi. Uinami mvunguni, ukiinama utainama kwa nini kidogo, wala huinami, utanyanyua godoro. Waidu lahum ma habastum min alkhayl, waandalieni vile vile mtakachoweza kukizuia kuwa nacho nyinyi, min alkhayli, katika farasi, fi sabilillahi, katika njia za Allah. Tukhawifuna a'da Allahi, kuwatia hofu maadui wa Allah, wa a'daakum, na maadui zenu, min alkafirina, miongoni mwa makafiri, alladhina, ambao yatarabasuna bikum dawaira, ambao wanakutakieni nyinyi mabaya. Waandalieni hivyo vitu. Yatarabasuna bikum la dawair watukhawifuna bihi qauman akharina, na kuwahofisha pia kupitia nguvu hizo watu wengine ambao la taalamunahum, nyinyi hamuwajui, wala taalamuna ma yudhmiruna, na hamujui nini wanachokikusudia, lakum, kukusudieni nyinyi, min adawa, katika uadui. Balillahu wahdahu huwa alladhi, bali Allah pekee yeye ndiye ambaye yaalamuhu, anawajua, wa ya'lam ma yudhmiruna, na anakijua wanachokidhamiria, fi anfusihim, katika nafsi zao. Wama tunfiku min mali, na chochote mtachokitoa katika mali, qalla au kathura, kiwe kichache au kingi, yakhlifuhu Allah, atakupeni badala Allah, alaikum, juu yenu, fi dunia, hapa duniani, wa yu'tikum thawabahu kamila, na atakupeni malipo yake yaliyokamilika, ghaira manqusin, yasiyopungua, fil akhira, huko akhira. Kwa hiyo fabadiru ila infaki fi sabilihi, kimbilieni kutoa mali zenu katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in janahu lisalmi fajnah laha. Ona Uislamu ulivyo huo. Lakini pamoja na yote Muhammad, wa in janahu lisalmi, hawa makafiri wakielekea upande wa kutaka amani, suluhu, fajnah laha, na waelekea huko. Maana Uislamu haupendi mavurugu eti.
Pamoja na yote hayo, lakini ukiona sasa wamekubali, wametishika, wakaelekea kwenye suluhu, basi kubali nao, fanya nao suluhu. Wa injanahu ila salmi, wakielekea kutaka suluhu, fajnaha laha, nawe elekea upande wani, fanya suluhu nao, kwa sababu mapigano si mema. Lakini hawaaminiki jamaa, eh? Lakini kutokuaminika si sababu kwamba ukatae suluhu. Suluhu ni jambo khairi, eh? Kama alivyosema Allah, wasuluhu khair. Hawaaminiki, lakini kubaliana nao, suluhu nao, mkataba nao, watawakkal ala Allah, we mtegemee Allah. Sasa watakapofanya khiana, Allah atakusaidia. Watawakkal ala Allah, we mtegemee Allah. Innahu, kwani hakika Allah, huwa samiul alim, yeye ni msikivu, alalimu, na ni mjuzi. Wa injanahu lisalmi, watakapoinamia wakaelekea kutaka kufanya mkataba na suluhu, fajnaha laha, na wewe elekea kwenye hiyo suluhu, yani wakubalie. Watawakkal ala Allah, lakini mtegemee Allah, kwa sababu jamaa hawaaminiki hao. Innahu, wanaweza akasema tufanye suluhu, kumbe wanakutafutia njia kukupiga, si ndio? Si ndio kama kule kinachofanyika kwa Israeli na Wapalestina. Unasikia kila siku watu wanakaa mezani, si ndio? Wanakaa mezani, wafanya nini? Wanazungumza, lakini huko watu wanapigwa na kufa. Wazungumza tu, sijui mwaka wangapi watu wazungumza tu, lakini wazungumza, kesho washapigwa wa Palestina wangapi, yani kitu kama hicho. Kwa wanakuwa hawaamini. Saa nyingine wanaweza wakaingia kutaka suluhu, kumbe kwa lengo la tekniki ya kukupatia njama kukupiga. Usiliogope hilo, watawakkal ala Allah, we mtegemee Allah tu. Innahu samiun, innahu samiun, innahu, hakika Allah huwa samiu, yeye ni msikivu, alalimu, na ni mjuzi wanaoyafanya. Wa in malu ila sulhi, wakimili kwenye kutaka suluhu, wa tarki kitalika, na kuacha kupigana na wewe, famil, na we mili huko, ayuha rasulu, ya mtume, ilaihi, kwenye hiyo suluhu, wa ahiduhum, na ekeana mkataba nao, wa atamid ala Allahi, na mtegemee Allah, wathiki bihi, na muamini Allah. Falan yakhdhuluka, Allah hatakuacha mkono hata siku moja. Innahu huwa samiun liaqwalihim, kwa sababu Allah ni msikivu, anasikia kauli zao. Alalimu biniyatihim, amjuzi anajua nia zao, wa afalihim, na vitendo vyao. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, min fawaidi aluqubati walhududi almurattaba, miongoni mwa faida za aluqubati, za adhabu, yani adabu hizi, walhududi, na hizi adhabu zilizowekwa duniani hizi, almurattaba, zilizopangwa na sheria, ala almaasi, juu ya maasi, kwamba mtu akifanya hivi afanywe hivi, akifanywa hivi afanywe hivi. Annaha sababun, basi mambo hayo hizo ni sababu lizdijari, zinazopeleka tu kukemeka, man lam ya'mal almaasi, kwa yule ambaye hajafanya maasi. Yani ikiwa sheria imeweka mfano mzinifu apigwe fimbo 100 kwa mfano, basi hii ikifanyika hii imewekwa lengo lake ni sababu ya izdijari, ya kukemeka wale ambao hawajafanya maasi. Aliyekuwa hajazini akiona mwenzake kazini kapigwa, huyo aliyekuwa hajazini anasema ah, sichezei. Tupo eh? Ni sababu hiyo, yule ambaye lam ya'mal al-maasi. Kama annaha zajrun, kama ambao pia ni kemeo, liman amilaha, kwa aliyefanya maasi, alla yuawidaha, asije akarejea tena. Lakini pili, min akhlaqi almu'minina, miongoni mwa tabia za waumini. Waumini tabia zao kwanza, alwafaa bil ahadi, ni kutekeleza ahadi, mkataba. Hiyo ndiyo tabia za Waislamu. Sasa ikiwa unayo hiyo tabia, jua Muislamu. Huna, shekhe, hama uliko uingie kwenye Uislamu. Na ndiyo maana ile mikataba yote iliyofungwa basi Mtume hakuvunja, wanavunja wao tena, yeye ndo anakuwa anawasaidia. Wafai bil ahdi ma'al muahidina, ni kutekeleza ahadi pamoja na wale waliofungana nao ahadi. Ila isipokuwa in wujidat minhum alkhiyana, pakipatikana kwa hao waliofungana mkataba kukapatikana kutoka kwao khiana almuhaqqaqa, Khiana ambayo itathibitika kwamba hawa wamefanya khiana, hapo Uislamu sasa haukwambii lazima nawe na mkataba tu. Tatu, yajibu ala almuslimina, inawajibika kwa Waislamu alistidadi, Waislamu wanawajibikiwa wajiandae bikulli ma yuhakiku alirhabi, tena wajiandae na kila kitu ambacho kitathibitisha kwao irhabi, ile kutia kiwewe. Kila jambo ambalo wanahisi Waislamu hili wakilifanya litatia kiwewe, basi wajiandae na kitu kama hicho. Bikulli ma yuhakiku alirhabi, kwa kila litakalothibitisha kupatikana vitisho lila adui, kwa maadui, min asnafi asliha, miongoni mwa silaha aina mbalimbali, wajiandae kwa silaha mbalimbali, mikono, miguu, si ndio? Kama na meno nayo silaha na meno, eh? Kila aina ya silaha wajiandae. Warai, na pia wajiandae kwenye miono pia. Rai, miono, wawe na miono ndio manake wawe na elimu. Wa siasa, lakini pia na uongozi, pia wajiandae na uongozi, kwa sababu vita vinataka kuongozwa. Nne, jawazi salm. Aya zinatuonyesha inafaa kufanya mkataba ma'al adui, kufanya mkataba pamoja na maadui, idha kana fihi, lakini itakapokuwa kwenye mkataba huo maslihatan lilmuslimina, kuna maslaha kwa Waislamu. Si dhambi kukaa Waislamu wakafunga mkataba na watu ambao si Waislamu kwa manufaa ya Waislamu. Lakini leo halifahamiki hilo, eh? Waislamu hatulifahamu hilo. Yaani leo mfano kiongozi wa Uislamu akakae na kafiri tupo, eh? Basi tena mpaka na picha zote zitapigwa, si unamuona wamekaa kikao na kafiri, ishakuwa shughuli shehe. Waislamu wao wenye wao, hito itakuwa ni soo moja kubwa kweli kweli, aonekanwe kiongozi Waislamu kenda kakaa kikao na nani? Na kafiri. Hata hawatizami kwamba je, kakaa kwa lipi. Si dhambi Waislamu kukaa na wakafiri kufanya nini? Mkataba na kushirikiana, kama walivyosema, kuamiliana kwa mujibu wa aya zinatuonyesha hivyo, na si hizi na nyinginezo, kwa ajili ya maslaha ya Waislamu. Sasa wakifanya khiana, nyinyi mnafanya mkataba nao, mnamtegemea nani? Fatawakkal ala Allah, Allah atakupeni njia ikitokea wao kwenda kinyume na mkataba huo. Inshallah, wallahu aalam. Tufike hapa leo, kama kuna maswali tuulize. Hamna? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.